Nam, hii ni dakika 90 ndani ya Azam Sports HD, muonekano angavu tukiangalia kile ambacho kimejiri katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo hivi tunavyozungumza iko kwenye raundi ya 5 na sasa ni mapumziko ya kimataifa kuelekea tarehe 18. Oktoba 18 ni siku ambayo inasubiriwa na wengi, ukizingatia nafasi ya timu mbili ambazo zinatajwa kwa siku hiyo. Dabi ya Kariakoo, mchezo mkubwa Dar es Salaam, mchezo mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, miongoni mwa michezo mikubwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Simba ambao utapigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini hii inachagizwa na matokeo ambayo timu zote mbili hizi imepata katika michezo iliyopita. Dhidi ya Coastal Union, Young Africans wamepata magoli matatu, magoli mengi zaidi kwa msimu huu. Lakini kwa upande wa Simba walikoishia ndiko walikoanzia baada ya Gwambina magoli matatu, JKT Tanzania nao walikiona cha mtema kuni wakifungwa magoli 4-0 kwenye uwanja wa nyumbani. Viko vingi sana vya kuzungumza ukizingatia michezo ambayo ilipigwa ya raundi ya 5, lakini pia kunako ligi daraja la kwanza viko vingi ambavyo tutakwenda kuviangalia. Lakini kwa hivi sasa nikufahamishe kwamba studioni nitakuwa na wachambuzi wabobezi wa masuala ya soka na niko na Rashid Hamis mbamba na yeye pia atakuwepo mwanadada Salama Ngale, lakini pia tutakuwa na mchambuzi mwandishi wa habari za michezo magazetini Tobias Sebastian. Wao nao wana namna ambavyo wanaangalia masala haya, lakini under 17 nitakuwa naye kuanzia sasa mpaka hapa. Naitwa Hashim Ibwe. Nikuhakikishie tu kwamba huu si wakati ambao utatamani kusogea pembeni kwenye luninga yako. Tunasukuma kabumbu kwa dakika 90 tukiwa hapa studioni kwa kuangalia matokeo mbalimbali na matukio makubwa ambayo yalijiri katika michezo ambayo tayari imepigwa. Lakini kwa hivi sasa nikufahamishe tu kwamba baada ya kukamilika raundi ya 5 Ijumaa ya Oktoba 2 pamoja na ambako tarehe rasmi ya michezo kukamilika, Dodoma Jiji walipata ushindi wa magoli 2-0 mbele ya Ruvu Shooting, wakati Jumamosi Oktoba 3 Namungo wao walichezea wakiwa kwenye uwanja wa Majaliwa dhidi ya Mwadui ambao wamepata ushindi wao wa pili mfululizo wakitoka nyumbani Mwadui Complex mpaka Ruangwa kule kwenye uwanja wa Majaliwa wakawatumbuiza bao 1-0. Gwambina wamezindukia kwa Ihefu magoli 2-0. Mbeya City na Tanzania Prison ngoma ngumu bila bila kama si 0-0, wakati Young Africans wakiangusha Witiri magoli 3-0 mbele ya Coastal Union. Lakini Jumapili Oktoba 4 ilikuwa na utamu nao wa peke yake, wakati Biashara United wakipata ushindi wa goli 1-0 katika uwanja ambao ulipigwa CCM Kirumba Mwanza. Lakini mchezo huu uliwakutanisha dhidi ya Mtibwa Sugar na JKT Tanzania wakaangukia pua magoli 4-0 mbele ya Simba, na Azam FC wakaona isiwe shida wakaangusha na wao goli 4-2 mbele ya Kagera Sugar, mchezo ambao hakuna aliyekuwa akitegemea kama pengine ungekuwa na idadi kubwa ya magoli kiasi hicho. Lakini vipi performance ya mchezaji mmoja mmoja? Meddie Kagere kwa upande wa Simba, Prince Dube Mpumelelo kwa upande wa Azam FC, lakini tulishuhudia pia kwa upande wa Young Africans wakizinduka baadhi ya wachezaji. Carlinhos Guimarães do Carmo amekuwa kwenye wakati mzuri akifunga goli na amekuwa ni mchezaji ambaye anahusika na matukio muhimu muhimu, lakini Yacouba Songne naye ameamka kwa wakati tofauti tofauti. Taswira halisi ya tarehe 18 Oktoba ni ipi? Karibuni sana studio. Nianze na First Lady wa mjadala huu, Salama Ngale. Vipi, jicho lako limeona nini zaidi kwenye raundi hii ya 5?
Kwanza timu nyingi zimekuwa na mabadiliko kwa maana idadi ya magoli. Unajua moja ya kitu ambacho tulikuwa tunaona changamoto kwa tangu ianze ligi kwa msimu huu ni idadi ya magoli. Imekuwa kidogo hafifu hafifu, mtu akifunga goli moja mwingine mawili, lakini tumeshuhudia mara baada ya KMC kufunga magoli 4, then Yanga moja kufunga magoli 3, lakini pia Simba moja kufunga magoli 4 na jana Azam magoli 4, na Azam ndio wameweka rekodi, yani wametengeneza vitu vingi zaidi. Wameshinda magoli mengi zaidi kwa maana ya 4, lakini pia wameweza kuconcede magoli 2. Maana yake unaona kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye ligi ya raundi ya 5. Lakini mbali na hivyo ni namna ambavyo timu zimeanza kukomaa. Unajua wakati ligi inaanza tulikuwa tunasema changamoto kubwa ilikuwa ni tunasema timu hazikupata muda mwingi wa kufanya mazoezi ya pamoja. Yani ile chemistry ilikuwa haipo, lakini sasa hivi naweza kusema baadhi ya timu zimepata ule muunganiko ambao walikuwa wanatafuta. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo yamejitokeza weekend hii ama raundi ya 5, basi moja kwa moja walimu wameshaanza kupata kile ambacho wanakitafuta.
Tobias, Young Africans wanaandika ushindi mkubwa Wa kwanza msimu huu, lakini habari kubwa pia kwao ni kumtimua Zlatko Krmpotić kuelekea dabi ya Kariakoo.
Ukija kwa namba, kwa maana ya kocha Zlatko, namba zinambeba kwa maana katika mechi tano akiongoza kikosi hicho cha Yanga amepata ushindi katika mechi nne, ametoka suluhu katika mechi moja, na hiyo mechi ambayo alipata sare ni mechi ya kwanza ya msimu. Lakini pia tukumbuke mechi hiyo ya kwanza ya msimu ndio ilikuwa mechi yake ya pili ambayo unaweza kusema hii kweli ilikuwa mechi baada ya kucheza mechi ya ufunguzi kwa maana ya Yanga Day, lakini baada ya kutoka hapo ndo akaja kucheza mechi hiyo ya kimashindano ambayo ilimalizika kwa matokeo ya sare. Lakini tangu hapo amekuwa akipata ushindi wa goli 1-1, kwa maana kwamba ameenda kucheza Kaitaba, ni uwanja ambao sio rahisi kuweza kupata point tatu, lakini amefanikiwa. Lakini pia ameenda kuvunja rekodi ambayo iliwekwa na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri tangu mwaka 2015, Yanga kushindwa kupata point tatu. Yeye ameenda pale amefanikiwa kupata hizo point tatu. Amerudi Dar, amepata ushindi mnene kwa maana kwamba goli tatu kwa mara ya kwanza. Goli hizo tatu pia inafungwa na mtu kama Carlinhos ambaye ni kwa mara ya kwanza anafunga, Haruna Niyonzima za same, Yakuba Sone za same. Kwa maana kwamba unaona kuna kitu ambacho kwa kishaanza kuchanganywa kimeanza kuonekana katika kikosi cha Yanga, plus namba hizo ambazo zinambeba, magoli 7 ya kufunga, goli moja la kufungwa. Ni mwalimu ambaye kwa details yeye kama yeye zinambeba. Kwa sababu zao binafsi ambazo hazikuwekwa wazi, inashangaza kwa maana ya namba kwa Yanga kuweza kuachana kocha huyo, lakini wenyewe na sababu zao za ndani ambazo hazikueleza. Lakini kwa namba yes,
Tobias anazunguka sana, kelele zimekuwa zikipigwa juu ya pira gimbi. Yaani mchezo ambao wamekuwa wakicheza Young Africans wanadai hauvutii na hawaonekani kwamba wana determination ya kupata magoli mengi zaidi na ile entertainment football.
Hashim, Hashim, tuzungumze tu ukweli kwa maana kwamba pre-season imechelewa kuanza kwa wachezaji wa Yanga, wamepishana pishana, mwalimu amechelewa kuja, benchi la ufundi limekuwa jipya, walikuwepo wameondoka. Wachezaji takriban wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza cha Yanga ni wapya. Ni ngumu sana kuweza kucheza mpira ambao wao wanataka, hasa kujifananisha na wapinzani wao, kwa maana Simba wanatamani kuona wacheze kama Simba wanavyocheza. Simba timu yao iko kwa pamoja. Ukiweza kuangalia kikosi cha Simba ni wachezaji wawili au mmoja ndio anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa maana Kennedy Juma ametoka, ameingia Joshua Onyango, Lali Bwale na Chris Mugalu ni watu ambao wanapishana. Kama katika eneo la kiungo Bwale anaweza kaongezeka, au katika eneo la ushambuliaji Mugali anaweza kaongezeka. Lakini tangu hapo timu yao ni ile ile. Kwa maana wao kucheza mpira wao kuvutia, unaweza kusema ni character nyingi zinawabeba. Lakini kwa Yanga timu mpya, benchi la ufundi jipya, wachezaji wapya, pre-season imechelewa, ni ngumu sana kuweza kutaka kucheza ule mpira ambao unaweza kuvutia. So far kiujumla, kwa hivyo ambao nimezungumza kwangu kwa namba mwalimu ana kana kwamba ni mtu ambaye kama mumonea, lakini ukija kwa mazingira kutaka kucheza ule mpira ambao kama wanazungumza wacheze sijui mpira biliani sijui ni kwa factors za sayansi ya mpira, ni ngumu sana Yanga kuja kucheza ule mpira kama ambao wanacheza wapinzani wao.
Kama kuna kitu ambacho kimeteka vichwa vya habari kwenye raundi hii ya tano, Rashid, ni kabla ya kuingia sasa rasmi kwenye mchezo wa Young Africans na Coastal Union, Azam FC wamegawa dozi kubwa ambayo mashabiki wengi walikuwa wakililia, wakitamani kuona Azam FC icheze kama wanavyocheza Simba, icheze kama wanavyocheza Yanga pengine, na wapate idadi ya magoli. Yani wawe kwenye mchezo wakiwa na uhakika kwamba hizi tatu ni za kwetu, na ubaya ubaya wa Prince Dube ni kitu ambacho kimeendelea kujidhihiri.
Sure. Na yani ukitazama Azam sasa hivi unarejea kwenye sifa za timu kuwa bingwa. Uwe na uwezo, uwe na bahati na ujue kucheza na namba pia. Ukiangalia mahala ambapo yupo Azam, ukiangalia mechi zilizotokea unaona kabisa kuna kitu amebahatika, yani kwenye bahati amepata matokeo, na namna ambavyo Prince Dube anakuja na kuongeza kitu ambacho kimekosekana kwenye misimu miwili mitatu, unaona kabisa obvious Dube amekuja kuongeza kitu kikubwa, na Azam nafikiri watakuwa na deni kubwa kuweza kufanya quality ya Dube iendelee kudumu katika klabu ya Azam kwa msimu huu.
Ni miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vimejiri katika raundi hii ya tano, Young Africans na ushindi mkubwa wa msimu kama ilivyo kwa Azam FC na mwendelezo wa dozi nene kwa upande wa Simba, lakini Namungo Football Club ambayo wengi wanasubiri kuiona kwenye michuano ya kimataifa, hali imeendelea kuwa si shwari kwenye ligi kuu. Je, ni mfupa wa kombe la shirikisho barani Afrika unaweza kutafunika na wanaruangwa? Ni swala ambalo tutakuja kuliangalia pia kwa ukubwa wa namna yake. Mchezo wa kwanza ni Young Africans magoli 3-0 mbele ya Coastal Union, lakini nje ya hapo pia wamemtimua kocha Salama. Yanga wanapata ushindi mkubwa wa kwanza msimu huu. Pengine ni nini hasa kilibadilika kwenye mchezo huu?
Nafikiri ni mentality cha kwanza, kwa sababu Yanga walivyotoka mkoani waliofika hapa mjini, kitu cha kwanza nazingatia unacheza nyumbani. Lazima uongeze Uongeze kujiamini, lakini pia mbinu za walimu ziweze kufanya kazi kwa wakati husika. Ukiangalia kikosi cha Yanga kilikuwa na mabadiliko. Karinyo alianza, lakini pia unamuona Yakuba alikuwa na wakati mzuri pia. Angalia sababu ambazo zilifanyika, zilikuwa zina determine kabisa kwamba timu sasa inakwenda kupata matokeo. Ingizo la Haruna Niyonzima. Kuna wakati Yanga wakati mechi inaendelea walikuwa wanapiga mipira mirefu ilikuwa haitulii. Baada ya kuingia kwa Haruna anapata mpira, anapoza mashambulizi, unamuona ana movement inafanyika, anatengeneza mazingira, magoli yanapatikana. Kwa hiyo unaona walimu waliweza kuchanga ada zao vizuri na magoli yakapatikana, lakini pia sabu zao zilikwenda sawa. Hilo ni jambo la kwanza kwa upande wa Yanga. Lakini Yanga pia kwenye haya matokeo wamechagizwa na ubora. Unajua kuna mtu kama Haruna bench. Alafu Haruna alicheza katika msimu uliopita. Maana yake anavyokuwa bench anasoma mchezo na kujua kabisa nikienda hapa nikasimame hapa ili niweze kusaidia timu yangu. So alichokifanya ameenda kuonyesha ukomavu hali ya juu, lakini pia kuonyesha kwamba naweza kupata nafasi ya kuanza na mwalimu ukafurahi kile ambacho mimi nakifanya. Amekwenda kufanya mabadiliko, tumeshuhudia mambo yanaenda kubadilika. Angalia goli ambalo linafungwa na Kalinyo ni cross ambazo zinapigwa, lakini watu wanakaa katika maeneo husika. Watu wengi watarajia kumuona Kalinyo anakaa katika maeneo ambayo labda anaonekana katika matukio ya kupiga mpira iliyokufa kwa maana ya kona ama mpira wa kutenga aidha pembeni ya goli au mbele ya goli. Kitu ambacho mchezo huu uliopita ameonyesha tofauti mkubwa sana. Yani ameonyesha watu kwamba licha ya kupiga mpira uliokufa naweza pia kufunga aidha kwa kutumia mguu wangu ama kichwa changu, ndio kitu ambacho amefanya. Kwa hiyo Yanga ubora ulionekana, lakini pia hata kucheza walibadilika sana kipindi cha pili. Pasi zilikuwa zinaonekana, mpira ulitulia na pasi nyingi ambazo kwa anapiga zilikuwa zinafika katika maeneo husika kiasi ambacho kipindi cha kwanza hiyo ilikuwa haionekani. Kwa hiyo kwa mchezo wa Yanga kipindi cha kwanza kidogo mambo ya kwenda sawa, kipindi cha pili kila kitu kilienda vile ambavyo walipanga.
Tobi, kuna kitu ambacho kimefanyika na Young Africans kwenye kipindi cha kwanza. Hawakuonekana kuwa Yanga ambayo ilionekana kipindi cha pili, na nafikiri chachu ya Deus Kaseke na Haruna Niyonzima kuna kitu iliongeza kwenye kipindi cha kwanza. Mwalimu alipanga kucheza au alipanga kwamba anahitaji matokeo yenye ushindi ndani yake, kwa sababu hata mashabiki walikuwa wakipiga kelele na kutoridhishwa na namna ambavyo timu ilikuwa ikicheza kipindi cha kwanza.
Yeah, sure, tuzungumze ukweli. Sifa ya kwanza ya mwalimu yeyote yule duniani ni kuweza kupata point tatu au kuweza kupata ushindi katika mchezo wa aina yoyote.
Alikuwa akizitaka Zlatko kwenye kipindi cha kwanza.
Yes, ukiweza kuangalia plani ambayo alikuja nao mwalimu ni Zlatko kwenye kipindi cha kwanza ni plani ambayo ilikuwa inahitaji pointi tatu kwa maana ushindi ndani yake. Lakini pia walikuja kukutana na wakati mgumu, plani ambayo walikuja nao Coast. Kwa maana kwamba Coast wakati wana attack, wakati wanashambulia, walikuwa wanatumia upande huo wa kushoto ambako wanakuwa wanacheza Hans Masudi pamoja na Isa Bushe Messi. Wakati hao wanashambulia upande huo wa kushoto, kule kulia Hassan Kibailo anakuja ndani pamoja na masenta beki wawili wale Seif na mwenzake wanaongezeka pamoja na kiungo mkabaji ambaye alikuwa na udhao, wote wanakuja wanakuwa watu wanne mpaka watano katika eneo la kuzuia. Upande huu mmoja hawa wawili mpaka watatu ndio wanaenda kushambulia. Ndio kuangalia mashambulizi yao mengi Coast walikuwa wanashambulia watu wawili watatu, wakizidi sana wanne, lakini wengi wanabaki nyuma katika eneo la kuzuia, na hiko ndio kilikuwa sumu kwa upande wa Yanga, kwa maana kwamba Yanga endapo wanawini mpira wakija wao kwa attack wanakutana na watu wanne watano mpaka sita, Coast wanazuia. Lakini hiko nafikiri mwalimu alikuja baada ya kwenye kipindi cha kwanza kushindikana, alikuja sasa kwenye kipindi cha pili kuweza kukipatia fumbo, kwa maana kwamba alikuwa anajaribu kwenda na direct, kama si katikati mwa uwanja basi kushoto na kulia ambako alikuwa anacheza mawinga yake. Lakini kwenye kipindi cha pili alibadilika baada ya kuingia Deus Kaseke pamoja na Haruna kwanza, ambapo aliwin. Coast walikuwa wanatumia upande wao wa kushoto kwa sababu waliona weakness za fullback namba 2 wa Yanga, namzungumzia Kibwana Shomari. Mwalimu alichofanya kwenye kipindi cha pili akamtoa Kibwana akamuingiza Deus kwamba kwa nia mbili. Deus kwanza ni mtu ambaye anacheza kwa maelekezo, lakini pia ni mzuri kwenye kuzuia na ni mzuri kwenye kushambulia. Na hicho ambacho umekuja kukiona kwenye kipindi cha pili. Kwanza Coast hawakupita sana upande wake, lakini pia kwenye kuattack kwa maana overlap alikuja kupiga cross ambayo zilizalisha magoli. Lakini pia kwa upande Niyonzima ambaye aliingia kwanza alikuwa ni mchezaji kweli kiongozi, alituliza wenzake wakina Lamine Moro ambaye alikuwa anaoza kwenye kipindi cha kwanza, alishindwa kufanya hicho kwenye kipindi cha kwanza, lakini alipoingia Haruna alituliza wenzake. Naona mipira mingi sana ambayo ilikuwa inapigwa na Yanga hasa kwenye kipindi cha pili ilikuwa ni correct, na hiyo ambayo imeenda kuzaa magoli. Kwa kwangu kwenye kipindi cha kwanza mwalimu alikuwa na plani nzuri ya kupata ushindi, lakini ilifeli kutokana na ubora ambao alikuwa nao Coast kwenye kushambulia na kwenye kuzuia. Lakini pia kwenye kipindi cha pili nadhani mwalimu alingamua na akaweza kufanikiwa kupata point tatu.
Chidi Nongwa kiasi chake.
Carlinhos amefunga.
Ndio.
Maana yake ni mchezaji ambaye amekuwa akihusika kwenye matukio muhimu. Yaani kuna sehemu watu wanatafuta kumweka kwenye kona kana kwamba ni mchezaji wa kawaida. Lakini kama ambavyo Watanzania wanaitafuta Aston Villa afu wanaikosa ikiendelea kuwa na mfululizo wa matokeo mazuri, ndivyo ambavyo anatafutwa Carlinhos na Carlinhos hapatikani kwa sababu anapotaka kupigwa nongwa anafanya kitu muhimu.
Okay.
Michezo mitatu kabla ya mchezo wa Coastal Union amehusika kwenye kona ambazo zimezaa magoli.
Sure.
Michezo miwili ya ligi, mmoja wa kirafiki. Na mchezo huu yeye Zawadi Mauya, nafikiri Kibwana pia kwenye kipindi cha kwanza ni wachezaji ambao wameingia kwenye lawama sana, lakini kipindi cha pili akaja akafuta ile nongwa, ameweka kambani. Carlinhos na performance yake, lakini vipi Yacouba Songne, inawezekana mwarobaini wa magoli Young Africans umepatikana?
Nafikiri kwa haraka haraka Yacouba inawezekana akawa hakuna mtu ambaye wameweza namna kumchezesha. Angalia goli alofunga, yani alikuwa yuko very comfortable. Nafikiri inawezekana ndo type of style ya Yacouba kufunga magoli. Lakini issue, yes.
Pasi ya mwalimu.
Lakini issue ya bwana mdogo Carlinhos, amezunguka sana Toby. Uelewa eh? Yaani Toby kazunguka sana. Coast walikuwa dhaifu sana, yaani kiasi ambacho huwezi kusema wapi unapelekea sifa Yanga Afrika. Umeona kama ile goli eh?
Kipindi cha kwanza cha pili, manake tuliona mwamko wa Young Africans kwenye kipindi cha pili zaidi.
Yani unajua kipindi cha kwanza unaweza ukasema Coast walikuwa vizuri kwa sababu Yanga hawakungamua matatizo ya Coast.
Kwako nani alikuwa top performer kwenye kipindi cha kwanza?
Kwa upande upi sasa wa Yanga?
Kwenye mechi nzima kwako, kati ya Young Africans na Coastal Union, nani aliperform zaidi kipindi cha kwanza?
Inawezekana mimi nikamtaja labda Fei kwa sababu
Nataka team kama team.
timu kama timu. Kusema kweli nimeangalia vitu vingi, lakini naona watu wengi walikuwa 50-50. Yaani sijaona.
Coastal Union kwa mujibu wa takwimu alikuwa bora zaidi ya Young Africans kwenye kipindi cha kwanza, kuanzia
Cha kwanza.
Yeah, sure.
team lakini pia individual brilliance kwa mchezaji mmoja mmoja.
Hilo unajua unaliona kirahisi Hashim kwa sababu gani? Kwa sababu yani unajua kwa nini nakwambia Coast walikuwa dhaifu? Kwa sababu Coast hawakutaka kucheza huo mpira. Sawa? Walichokuwa wanafanya Coast walikuwa wanakaa kwenye maeneo kwa muda mrefu kiasi ambacho kilikuwa kinawafanya wao wanashindwa kumove. Kama umemsikiliza vizuri Toby anakwambia walikuwa dhaifu kwenye kushambulia na walikuwa dhaifu pia kwenye kuchukua majawabu kwa haraka makosa walikuwa wanafanya Yanga Afrika. Ndio maana watu wengi wasema Coast walikuwa very strong kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili why walikuwa weakness. Sio weakness, yani Coast walikuwa dhaifu since namna ambavyo waliamua kwamba hii mechi hatuna uwezo wa kuamua kukimbia na kushambulia kwa sababu yale matatizo waliokuwa nayo tayari walikuwa hawana experience nayo. Angalia hata magoli ambayo wanafungwa, goli anafunga Carlinhos, how comes Coast
Kwa
Rashid,
inapigwa?
nini usimsifie Carlinhos kwenye goli ambalo amefunga mbele ya walinzi wawili wa Coastal Union?
Yani unajua mimi, unajua kuna goli inafungwa unaona yes, this is quality player.
Okay, goli la Carlinhos, Tobias.
Alafu unafungwa goli unaona kabisa hili goli linasababishwa na madhaifu ya defender.
Goli la Carlinhos, kwa nini tusimsifie kwa kile ambacho amekifanya? Kwa sababu macho kuona alichokifanya ni kujitoa muhanga.
Yes, yes, naomba kwanza ni Rashidi, naomba nizungumzie goli kwanza, ili swali ambalo ameuliza Hashim.
Wapi kwenye tukio hilo? Goli si ndio hili hapa?
Goli ndio hili hapa. Angalia kwanza build up ya goli lenyewe.
Angalia hiyo build up.
Ni mpira ambao Tuisila anaenda anamlazimisha, kuna beki kule ataenda atamlazimisha, anakuja na atampa Deus Kaseke kama sikosei. Angalia mazingira ya goli. Nafikiri nadhani utaona sema kumpa credit. Yes. Deus anaenda kuwekewa kule, anapiga cross.
Build up hii hapa.
Angalia mbele ya Tuisila yuko na nani? Angalia Tuisila yupo na beki wa kulia yani yuko na mchezaji wa Coast. Lakini mbele ya huo mpira kuna mchezaji mwingine tena. Anaenda anaruka kichwa, anafunga moja kwanza. Hapo hapo kwanza, moja. Hilo moja. Lakini kwanza kwa attempt mpira jinsi unapo
Producer tupe still picha ya goli la goli ili kuonyesha kitu.
Chidi, twende tu taratibu.
Anyways, Carlinhos take yako ni ipi
Ili kuonyesha kitu.
Mimi ni
salama kwenye goli hili?
Kuna kwenye
Kwa sababu tunamwona Carlinhos anayejitutumua kupiga kichwa. Hakuna ambaye alikuwa anakitegemea pengine anaweza kufanya alichokifanya.
ndio.
Mbele yake yuko,
Mtu. Hebu ngoja turudishie, umeona, ngoja
angalia.
hapa hapa, mwangalie Kalinyo alipo.
angalia angalia angalia. Subiri, angalia nafikiri picha ikisimama hapo ingekuwa bora.
Angalia yule. Ehe, angalia.
Aturudishe kidogo, aturudishe kidogo.
Chidi hapo hapo.
Mimi nataka nikuonyeshe kwamba lile goli ilikuwa
Chidi. Rashidi.
Hashim,
unalazimika. Yaani kama mtu alikuwa
Salama, ipi
kuna mambo mawili.
na njaa analazimika kula.
take yako? Rashid, Tobias, ipi take yako Salama?
Kuna mambo mawili goli linavyofungwa.
Aidha umpe credit aliyefunga ama uwape lawama waliofungwa, ndivyo?
Yes.
Lakini kwenye hii movement ya goli haina utofauti mkubwa sana alichokifanya Mukoko Tonombe kwenye mchezo dhidi ya Kagera, kwa sababu movement ilienda, Tuisila akapiga cross kaingia ndani akafuata mpira, na mchezaji unaambiwa fuata mpira ili uweze kupata kwa haraka ili kufikie, lakini pia fuatilizia pasi yako ujue umefika kwa haraka na umefika kwa mtu sahihi.
Mlandege.
Kaa katikati ya mpira na mtu ili uweze kumiliki huo mpira.
Maana yake tutoe credit kwa Carlinhos kwa anticipation
Alichokifanya, yes,
Yes, yeah.
aliyoifanya.
alikwenda, alijua kabisa kwamba hapa mimi ninapokwenda kuna watu wawili, lakini naufuata mpira na kwenda kufunga, na amefunga.
First Lady amemaliza.
Ashimu, ngoja kwambie.
Kwa haraka haraka kwenye mechi ya Young Africans.
Ashimu.
Young Africans wameendelea kuwa na ukuta wa chuma. Mechi 5 goli moja pekee. Kuna uchawi gani pale nyuma?
Yeah, of course. Huwezi kuwanyima hiyo credit. Fanya vizuri sana, unajua. Na inawezekana labda wamekuwa na bahati nzuri, wana watu bora. Shomari yuko vizuri sana bwana mdogo. Yasini yuko sawa sawa. Ukiangalia partnership tayari kuna kitu kimeongezeka kwa Lamine Moro. Kuna spirit ambayo hukuiona msimu uliopita. Inawezekana labda kuna kitu wameshazungumza, na hata ukiniambia ni ukuta gani ambao ni bora mpaka sasa kwenye VPL, mimi nitakwambia Young Africa wana ukuta bora sana.
Kwa sababu Azam FC washaruhusu goli 2.
Lakini yeah, of course. Na licha tu ya kuruhusu, hata namna ambavyo wana flow pia kwenye ukabaji, namna ambavyo wanarejea kwenye discipline kwenye maeneo, wako super sana, tofauti hata na Azam, namna ambavyo wanasema kwamba tayari wamesha concede goli mbili, kwamba wanaruhusu wanakuja, ila bahati tu ndio inakuwa haiko kwao.
Lakini
Ukuta Young Africans wamelamba dume safari.
Yeah, of course, yeah, bab kubwa.
kabisa. Yes. Lakini
Bab kubwa.
Bila shaka mchezo
Ashim, tuongezee kidogo hapo kwa upande wa Coast. Wanaonekana kuondokewa baadhi ya wachezaji wao wale key player ambao walikuwa wanafanya vizuri. Kwa maana nimetoka kumzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Ame, yes, goalkeeper Sudi Dondola ambaye anahangaika bado kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha KMC.
Amen. Goalkeeper Sudi.
Au watu watatu katika ile eneo kumekuwa na weakness ambazo zinaonekana tangu kwenye mechi ya kucheza na Namungo na mechi ambazo wamepitia. Ukiweza kuangalia katika mchezo huu dhidi ya Yanga, magoli mawili ni magoli ambayo yanafanana, wote wamefungwa. Goli ile ambayo amefunga Carlinhos ni mpira ambao wa cross, mabeki wawili ambao wamekosa communication, ambao Carlinhos akaja akatumia udhaifu huo kufunga bao zuri, lakini pia communication kutoka kwa goalkeeper between mabeki wawili. Kama ingekuwa na wachezaji ambao wana umakini au kuna communication nzuri, huenda labda kungetokea na changamoto. Lakini hata goli lingine la pili ambalo lilikuja kufungwa, walifungwa katika mazingira haya. Nadhani pia ni wakati sasa kwa Mwalimu Juma Mgunda kuweza kuangalia aidha kuboresha wachezaji ambao wanacheza katika eneo hili, lakini pia kuangalia na planning. Lakini mwisho katika eneo la kumalizia bado wanatengeneza mashambulizi ambayo unaona kabisa ili kwa haina au kwa mechi against Yanga mnapata nafasi moja au mbili. Ili uweze kufanya vizuri lazima ufunge moja au uweze kutumia mbili, lakini nafasi ambayo tengeneza Coast ni chache, lakini zote akashindwa kutumia.
Bila shaka atakuwa ameichukua hiyo Pep Guardiola mnene wa Coastal Union. Juma Mgunda alikuwa na wakati mzuri sana kwenye kipindi cha kwanza, kipindi cha pili maji yakazidi unga badala ya ugali, watu wakanywa uji. JKT Tanzania walikuwa uwanja wa Jamhuri Dodoma ambako walicheza na Simba Sports Club magoli 4-0 wakiruhusu kwenye uwanja wa nyumbani. Meddie Kagere magoli mawili, Luis Jose Miquissone kwenye prime akifunga goli pia kali, lakini Chris Mugalu amemwambia Sven van de Broek kwa mtindo wa namna yake kwamba mimi nastahili kuwa naanza kwenye kikosi tena, nataka kucheza na Meddie Kagere. Simba inatisha.
Kabisa. Yeah, inatisha. Kagere akifunga, Chris Mushimba anafunga. Chris tangu amekuja Simba ametumikia katika mechi tano. Kwa maana mbili za kirafiki Simba Day alifunga akiingia kipindi cha pili, lakini pia akaja kufunga kwenye mechi ya kirafiki ya Afrika Leo. Lakini pia mechi tatu za ligi zote amefunga. Amefunga mechi na Gwambina, amefunga mechi na Biashara, lakini pia amekuja kufunga mechi ya Wezi dhidi ya JKT Tanzania. Hilo inatosha kabisa kuonesha kwamba kwa mechi tano unakuwa na striker anakufungia zote. Ni mtu ambaye umemuuliza maswali amekupa majibu sahihi. Lakini hivyo hivyo top scorer msimu miwili uliopita Meddie Kagere ambaye tangu kurejea kwa ligi tulipopitia matatizo ya corona hapa alikuwa na in and out, kuna mechi anacheza, kuna mechi haanzi, kuna mechi anakosekana kabisa, na hilo lilikuja kumtafuna tangu msimu umeanza. Mechi mbili za ligi akicheza dakika 45, ameanzishwa katika mechi tatu. Katika hizo mechi tatu ambazo ameanzishwa amefunga magoli manne. Mwalimu amemjibu majibu mazuri. The same tu Boko pamoja na Ilamfi ambaye amecheza mechi mbili na amefunga magoli mawili. Hiyo inatosha kuonesha ishara tosha kwamba Simba ushindani huo wa washambuliaji wawili umeongeza makali ya safu yao ya ushambuliaji. Maseka wote ambao nimetoka kukutajia namba zinawabeba. Lakini pia katika eneo la kiungo unaweza kusema ni eneo ambalo Simba wako strong zaidi. Luis Nixon, Luis Clatous Chota Chama Jana tumemwona pia Lali Bwari akipata nafasi ya kuanza katika mechi ya away
Ambaye kwangu mimi kwenye mchezo alikuwa top performer.
kabisa, ni performance kubwa ambayo wachezaji wao wameonyesha, lakini pia ubora huo wachezaji wao wanaonyesha.
Yeah, super. Sasa
Tunataka kuzungumzia Simba hapo, anakosekana mtu kama Francis Kahata ambaye amekuwa, naweza kusema msimu huu haujakuwa mzuri kwake. Ni bado Simba ambayo ina eneo au ina watu bora ambao wanacheza katika eneo hilo. Tumeacha kumtaja Bernard Morrison ambaye anacheza hapo, ambayo pia unaweza kusema ile eneo ni eneo strong kabisa. Mtu mwingine hapa napenda kumzungumzia Luis Jose Nixon. Msimu uliopita goli lake liliingia katika goli bora ambao aliwafunga Alliance. Yaani kwa maana kwamba ametuuliza tena msimu kwamba lile lilishindwa kuchukua nafasi, kwa maana mfungaji bora alichukua Peterson Shikala wa Mbeya City, goli bora. Amekuja kutuuliza msimu kwamba kuna hili nimekuja kuonesha. So far ilikuwa goli bora, eneo hili pia alikuwa na performance nzuri. Katika eneo la kiungo mkabaji, well, Jonas Mkude ameendelea kudumu, ameonyesha kitu kizuri. Katika eneo la kuzuia, Mohamed Hussein kushoto, Shomari Kapombe kulia, Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa, Aishi Manula, well, wamekuwa na kitu kizuri ambacho naweza kusema Simba ile ambayo ilimaliza msimu imekuja kuongeza ukali msimu huu kwangu, na hiyo na Simba inazidi kuimarika kadri siku zinazidi kuongezeka.
Bado Simba mpaka sasa ni title contender. Salama Rashid, pacha Kagere na Mugalu itoe sababu kwa John Bocco kuwaza akiwa benchi, ama tumwazishe Sven van der Broek kwamba ana haja ya kubadilisha namna ambavyo viungo na washambuliaji watakuwa wakicheza. Typical 4-3-3 pale juu tumuone Bocco, Mugalu, Kagere, alafu aangalie namna ambavyo ana balance kiungo chake, au wawili hao wanatosha, alafu iwe ni shughuli ya kutaka kujua nani na nani wataanza kati ya Kagere, Mugalu na Bocco.
Na Kagere. Bocco. Ligi inaanza, maswali yalikuwa mengi sana, kwa nini Kagere anaanza nje? Na Bocco akawa anaendelea kuapprove watu kwamba anastahili kuendelea kukaa nje, mimi nifanye vizuri. Akapata nafasi Kagere, amewaonyesha tena watu kwamba nilistahili kuanza na sio kukaa nje. Watu wanajiuliza usajili mpya uko wapi? Amepata nafasi, anafanya kile kile ambacho anafanya wenzake. Maana yake ni nini? Hii ni tafsiri ya swali gumu sana ambapo Sven akicheza kidogo tu wale wote watatu wanaweza kumfukuzisha kazi. Maana yake kila mmoja anafanya jukumu kwa wakati aliomuagiza. Kwa hiyo ukisema waanze watatu inawezekana ikampa wakati mgumu namna timu ambavyo itahitaji kuflow, kwa sababu tayari Bwalya kuna kitu pia amemuonyesha kwamba partnership mimi Miquissone pamoja na Chama nafikiri tunastahili kuanza kwa namna ambavyo wametengeneza magoli kwa haraka zaidi na partnership imeclick. Hii wajua, mkiwa na nyakati bora kazini unaweza ukajikuta hata ukitembea tu na unaokota hela, sio? Ndio namna ambavyo Simba imetengenezwa sasa hivi. Simba wana bahati na wana confidence ya hali ya juu kiasi ambacho of course unajua unaweza ukawa una uwezo pia unahitaji kuwa na bahati.
Chidi, Simba na bahati.
Unajua nafasi kama hii umeona Kagere afunga goli. Yaani ukiacha tu uwezo na bahati pia kwamba anajiseti sehemu,
Chidi. Chidi.
Kwamba mshambuliaji hakuwa na uhakika na
anapiga, anafunga.
Chidi hapana bana.
anachokifanya.
Yani quality, yani quality aliyokuwa nayo, nafasi anayokwenda, kwa sababu mchezaji mwingine unaweza kumpa nafasi kama ile akakosa, akapiga kile akakosa, lakini kwa sababu yule kapiga na akapata nafasi ambayo ni ngumu.
Chidi.
Mimi binafsi ukiniuliza goli gani zuri la jana, nitakwambia setup ya goli hili hapa.
Set up goli.
Setup na goli lenyewe.
Salama wame nafikiri pacha ya Mugalu na Kagere ilikuwa tishio zaidi kwenye mechi ya jana dhidi ya Kelvin Sabato na Adam Adam kwa upande wa JKT Tanzania, na matokeo yamedhihirisha hilo, lakini magoli mawili aliyofunga Kagere, goli moja aliyofunga Mugalu, moja goli la kwanza alofunga Kagere na la pili la Mugalu yakiwa ni magoli ambayo yanafanana.
Wala.
Dakika 5 zimetosha safu hii kutengeneza magoli mawili. JKT Tanzania walikwama wapi hususan kwenye goli hili la kwanza na goli la pili? Tuangalie goli la kwanza namna ambavyo lilifungwa na Meddie Kagere, alafu tuje tuangalie na goli la pili kisha utuambie ilikuwaje. Angalia shughuli ilikoanzia. Rally Bwalya,
Pinpoint pass.
Sawa.
pinpoint pass, ana shoot Meddie Kagere amekwamisha kambani, lakini inaonekana ni kitu ambacho Sven amekuwa akikifanyia kazi kikarudiwa tena. Hii ni ile la kwanza, mguu wa kushoto wa Rally Bwalya, fantastic. Hili ni goli ambalo alifunga Mugalu Chris kabla hawajakaa wakajitathmini na goli la kwanza. Clatous Chota Chama
Watu wanne kwa wawili.
Miquissone.
Mtu ana bendi anapiga kichwa.
Yeah, sure.
anaenda kuweka kwenye kamba. Tuanze kwenye goli la kwanza Ngale, goli la pili.
Goli la kwanza wakati linafungwa unaambiwa ukiwa beki unajua kabisa mchezaji ambaye mimi namlinda ni mfungaji.
Usimwachie nafasi, kwa sababu tunasema mshambuliaji anafikiria kwa sekunde 2, beki anafikiria kwa sekunde 4 kufanya maamuzi. Wakati Kagere amesimama na ule mpira anasubiri ule mpira upigwe, kulikuwa na mabeki watatu wa JKT wako pale. Wanamuangalia na amesimama Kagere amemwacha mwisho. Baada yake kilichotokea, yeye ameenda ameugusa mpira, wakati anakuja kushtuka kwamba hii wewe amegusa mpira, tayari mpira ushaingia wavuni.
Tayari uko mbali.
Kwa hiyo maana yake wrong timing ya kumkaba Kagere, goli la kwanza. Lakini goli la pili ambao anafungwa ni vile vile. Wakati cross inapigwa, kulikuwa na beki watatu vile vile wa JKT, lakini unamuona Chris anasogea katika eneo husika, 1 2 3, anakwenda kuruka naye amechelewa, kamba, goli linawekwa wavuni. Na pale light kama goalkeeper angeutema, manake unamuona Kagere anakuwa anaucheza ule mpira. Hilo ni jambo la kwanza kwa JKT ambapo walifeli. Lakini jambo la pili, namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza. Simba walivyokuwa wanacheza jana, waliweka mabeki wanne kama kawaida yao, kwa maana ya Shomari na Mohamed Hussein pembeni, Onyango na Wawa katikati, lakini kuwekwa kiungo mmoja mkabaji ambaye ni Jonas Mkude. Mbele yake kwa na viungo watatu ambao ni Miquissone Chama na Ali Bwali, alafu mbele kwa na washambuliaji wawili ambao ni Meddie Kagere pamoja na Mugalu.
Medi Kagere na Mugalu.
Maana yake ni nini? Wakati wanashambuliwa, wanashambulia Simba, namba ya washambuliaji inakuwa nyingi zaidi kwa upande wao. Lakini pia namna ambavyo Simba wanacheza. Mfano, Shomari akiwa na curve kuingia ndani na mpira, unamwona Miquissone anasogea pembeni. Maana yake mpaka hapo anawavuta mabeki wasogee pembeni. Nyinyi mkishawishika mkienda pale mnaacha space kubwa. Idadi ya Simba, yes, inakuwa ni jambo rahisi.
Kupasuka inakuwa ni jambo ambalo linafuata.
Kwa hiyo Simba walifanikiwa kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza, lakini JKT jana walishindwa kuheshimu Simba. Kwa sababu gani? Mechi zao zote zilizopita za ligi kuu walikuwa wanacheza kumwacha aidha Adamu Adamu mbele
Sabato.
au kumwacha Sabato mbele. Goli ambalo Adamu Adamu alifunga lilikuwa ni la counter attack dhidi ya Kagera Sugar, kama watu watakuwa wanakumbuka vizuri.
Ndio.
Na kwenye hilo maana yake walikuwa wamheshimu Kagera na kuweka kupaki basi. Jana wakasema acha tufunguke uwanja waturuhusu tuko nyumbani. Ikaja kuwaponza kwa sababu unafunguka kwa mtu kama Miquissone ambaye alicheza Sumbawanga kule, performance hali ya juu.
Lakini Salama jana Nixon kama hakuwa na mechi nzuri hivi.
Jana Lali Bwalya sawa, lakini mwangalie Lali mechi yake ya kwanza kiwanja kama kile, what a performance, anakupa 100 ya 100. Mwangalie Chama kama kawaida yake. Kwa hiyo unaona namna ambavyo JKT pia walishindwa kuheshimu Simba kwenye ule mchezo jana. Kwa hiyo unacheza na timu kama Simba alafu unashindwa kuwaheshimu, unategemea kitu gani ambacho kitakutokea? Ni utafungwa tu.
Hebu Tobi,
Yaani Rashidi ndo anasema goli hili
Sio goli hili.
sio Rashidi peke yake wala Salama. Fanya mazungumzo na Ali Mayai na Ali Kamwe na Salamba pia.
Ndio.
Wote wanasema hawakumuona Luis Jose Miquissone waliyemzoea kwenye mechi ya jana. Lakini goli hili alilofungwa mlinda mlango wa JKT Tanzania anapaswa kulaumiwa.
Ndio, Patrick. Hapana, hapana. Kwanza Nixon kama ulivyosema, kiujumla tangu mwanzoni mwa mchezo alipoteza mipira minne mpaka mitano mpaka sita hivi. Alikuwa mipira ambayo kwa kaliba au kwa kiwango cha Luis Miquissone kupoteza mipira kama ile ilikuwa nadra sana. Lakini kuna watu walikuwa wanatamani atoke, kuna watu walikuwa wanatamani apumzishwe, lakini yote alikuja kuyajibu kwenye ili shuti au ili bao ambao alipiga. Ni bao ambalo Kagere alilazimisha kupiga shoot, unaenda unamgonga beki kwamba beki ana block. Ni mpira ambao ulikuwa unaenda kama second ball. Kwa uwezo wa Luis Miquissone, kwa maana hajulikani anapiga mguu wa kushoto, hajulikani anapiga mguu wa kulia, anaukuta mpira, anapiga kama semi volley fulani hivi. Anapiga shuti la moja kwa moja inaenda kwa bonge moja la goli. Kwangu siwezi kumlaumu golikipa Patrick Mwangata, ni goli ambalo namsifia mfungaji. Kwanza umakini, pili alipopiga mpira, wakati mpira unakuja kuna kamera moja utaona. Yaani kama ulibadilika direction, yaani ulikuwa unakuja, alienda nafikiri kwa mashabiki kule kwenda nafikiri kuna kitu alienda
Hivi hii kadi alipewa nini?
Ni
kumfanya yes,
Ni kosa
eneo ambalo pengine linatengeneza attention ya watu hata kuwa sehemu ya mchezo, na mwisho wa siku isingekuwa kitu kizuri sana bila shaka.
ndio. Ndio. Lakini pia kwa sababu ya usalama labda ukifika kule yes.
Yeah. Sasa hiki kitu ambacho amekifanya Luis Jose Miquissone amekifanya pia kwenye fainali dhidi ya Namungo. Amekuwa ni mzuri sana kwenye mipira ya hivi ambayo inarudi ndani.
Yes, rebound.
Haujui kama anaenda au haujui kama anapiga. Ni ngumu kumtabiri, japo jana wanasema kuwa na wakati mzuri, lakini vivyo hivyo pia kwa Bernard Morrison, mimi napenda kumuita Benoit kwa maana ya kulisherehesha jina kwa Kifaransa kidogo. Benoit Morrison naye hakuwa na wakati mzuri sana baada ya kushuhudia matokeo ya kwanza Young Africans goli 3-0 kwa Coastal Union, 4-0 JKT Tanzania. Maana yake sasa tumebaki na jambo moja tu, tarehe 18 Oktoba. Maana yake ni kama makadirio ya wiki mbili hivi kutoka sasa.
Ndio, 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 ndio.
Kuna jambo linaenda kufanyika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Morali ya Young Africans kashinda, Simba kashinda, wako kwenye nafasi moja, tofauti yao ni magoli.
Ndio.
Tunaenda kuangalia nini tarehe 18 Salama?
Ufundi wa makocha.
Ufundi wa makocha kati Yanga wamefukuza
Yanga wana kocha.
Subiri basi kwanza, subiri, subiri kwanza, subiri.
kocha. Salama, unazungumza nini wewe?
Subiri kwanza, subiri.
Haya, sawa.
Mnataka kuniataka.
Ah, basi.
Kuna
Tupe nafasi Salama.
Mwambusi kiateka.
yes, ufundi wa makocha kwa sababu ukiniambia uwezo mmoja mmoja kwa upande wa Simba na Yanga, wote wawili wachezaji wao 100% wachezaji wao wote wameonyesha uwezo wao. Kama angalie Tuisila amejaribu kokota mipira, amefanikiwa. Yakuba amefunga goli, Kalinyo mpira uliokufa amepiga, wote wamefanya hivyo. Simba kadhalika kina Miquissone amefunga goli jana, yani wachezaji wote wamefunga. Njoo kujiuliza maswali. Kwa nini mwalimu wa Simba jana juzi alitumia washambuliaji wawili, double striking? Yaani manake pale no ana test mitambo.
Kutakuwa
Niliwahi kulalamika hapa kwenye dakika 90 nikasema, yani mwalimu Sven alichofeli mpaka sasa hivi kuonesha Watanzania kama anaweza kumtumia either John Bocco na yeye au Ilanfya na yani John Bocco na Kagere ama Kagere na Ilanfya ama Chris Mugalu na John Bocco. Yani ameshindwa kuweka partner. Lakini jana karata yake imetiki. Natarajia kuona siku ya tarehe 18 kitu kama hiki kijirudia. Lakini njoo kwa upande wa Yanga, tunasema Yanga haina kocha, lakini Yanga na kocha msaidizi. Maana yake unamwangalia mwalimu Juma Mwambusi.
Wapo wawili. Na Saidi Maulidi.
Juma Mwambusi na Said Maulidi. Maana yake watakuwa wana maswali yafuatayo. Kikosi chao kilibadilika zaidi ya mara tatu katika ligi katika mchezo ambao umepita.
Ndio, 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 ndio.
Mchezo wa kwanza kwenye sehemu ya kushambulia pembeni, Farid Mussa na Lita Mwinchimbi.
Ndio. Ndio.
Partner ikafa mchezo uliofuata.
Ndio.
Kama tutakuwa tunakumbuka vizuri.
Ndio.
Mchezo uliofuata ikutokeza tena.
Ndio.
Wakaingia kutokea bench. Maana yake walikuwa bado wanajaribu nini?
Ndio.
Kikosi nani anaweza kufaa katika eneo la mbele. Wameshapata kwa sababu gani? Mchezo na Kagera kule walicheza wakafanikiwa.
Ndio.
Nao na Mtibwa walifanikiwa. Wamekuja Dar es Salaam wamefanikiwa.
Ndio.
Maana yake walimu wanaletea kitu gani kigeni? Uwezo tumeshauona.
Kwenye mchezo wenyewe baada ya kila mchezaji kuprove kwamba
Yaani uwezo tumeuona wa wachezaji, magoli yamepatikana mechi za mwisho.
Ehe. Ndio, ndio.
Walimu wanaleta kitu gani kigeni tukiona kwenye mechi husika?
kila Toby Rashid, kwa kifupi, kila timu imejidhihirisha kwamba
Salama unataja majina kao utakuimba.
Ndio.
inaweza kufunga goli zaidi ya moja, goli zaidi ya mbili, goli tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mara ya mwisho timu hizi zinakutana kwenye SFC, dhahma ilifanyika hapo, lakini kwenye ligi mwamba alikuwa ni Young Africans akichukua alama 4 kwa Simba tarehe 18.
Mimi nategemea ni mpira ambao utakuwa ni wa kupishana, kwa maana kwamba na haswa mwanzoni mwa mchezo, kwa maana kwamba katika dakika 30 za mwanzo ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ya kupishana. Simba watakuwa wanajaribu kuja na approach yao na eneo lao ambao naweza kusema lina ubora au unasema ndio strong team yao ilipo sasa hivi ni wachezaji watatu ambao watacheza katika eneo la kiungo washambuliaji, kwa maana Chama au kama atakuwa Lali Bwalya, kama atakuwa Bernard Morrison, kama atakuwa na Luis Nixon, yeyote ambaye atakuwa katika eneo ni eneo ambalo unaweza kusema ni eneo ambalo lina faida au ni eneo ambalo strong kwao. Lakini pia kwa upande wa Yanga wao eneo lao ambalo litakuwa na nguvu au strong ni kama kawaida wanasema miaka yote au unaweza kusema tangu miaka ya nyuma Yanga eneo lao kubwa au eneo lao strong ni wachezaji ambao wanacheza pembeni. Tangu za kina Said Maulidi, Mrisho Ngassa, Simon Msuva, huku pembeni kuna Franks huku. Safari tuna Tuisila Kisinda na performance ambayo anaonyesha Haruna Niyonzima, nadhani kuna nafasi anaweza akaanza. Kwa hiyo nategemea Yanga kwa vizuri katika upande wa kushoto na kulia kwa maana mawinga hao, lakini Simba nategemea kwa vizuri katika eneo la viungo watatu ambao wataanza na watu ambao wataanza vizuri au watakuwa na mchango mzuri katika dakika 30 za mwanzo ndio itatoa taswira ya mchezo huo. So far ni mchezo ambao umekaa 50 kwa 50 mpaka sasa hivi.
Chidi, utaweka neno, utaweka nongwa au tuache muda uongee?
Yaani unajua nini? Kimoja tu. Simba ni bora na Yanga wanajua Simba ni bora. Wanachokifanya Simba, wanachokifanya Yanga sasa hivi ni kujitengeneza kisaikolojia, wanapataje matokeo dhidi ya Simba. That's it.
Baya, tusubiri muda uamue, na tukirejea hapa taangalia kilichojiri katika michezo mingine. Azam FC alicheza na Kagera Sugar akiandika rekodi ya magoli mengi zaidi kwa msimu huu, lakini ni mchezo wa kwanza kuruhusu wavu wake kutikiswa, mlinda mlango akiwa ni David Mapigano Robert Kisu. Na Azam FC na Kagera Sugar ni mchezo ambao umeshuhudia goli nyingi zaidi za mchezo kwa msimu huu katika raundi hii ya tano, goli 6 zikifungwa kwenye mchezo mmoja. Kagera Sugar amefunga mawili, Azam FC wakifunga magoli 4. Angalau wamekata ile kiu ya mashabiki wao waliokuwa wakitamani kuiona ikifunga goli zaidi ya 2 au angalau goli zaidi ya 1. Lakini ni mchezo ambao umeshuhudia pia wakiruhusu wavu wao kutikiswa kwa mara ya kwanza kwa msimu huu baada ya run ya michezo 4 pasi na kuruhusu nyavu zao kutikiswa. Mchezo wa tano umeenda kutia doa kwenye rekodi ambayo alikuwa ameiweka David Kisu katika michezo minne ya kwanza, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho amekifanya Prince Dube. Goli 2 alizofunga Meddie Kagere kwenye mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Simba zilimshusha kwenye kinara ufungaji, lakini mchezo uliopigwa majira ya saa 1 kamili jioni katika uwanja wa Azam Complex ndio ambao ulifanya shughuli kuwa imerejea tena pale ilikoishia. Prince Dube naye akiweka goli 2. Kwa sasa yeye ndo mfungaji kinara kwenye msimamo, lakini pia kwa Azam FC ndo mchezaji mwenye goli nyingi zaidi, top performer kwenye michezo hii mitano. Hivi sasa tunajiunga pia na Charles Abel ambaye hii ni technical substitution na kitaalam ni hivyo yani mabadiliko kiufundi, sio ya lazima.
Au ya kiufundi.
Haya ni mabadiliko ya kiufundi kwamba sasa tumetoka 442 tunakwenda kwenye 4-3-3 na tunahitaji kiungo mnyumbufu.
Kiufundi. Tunaenda.
Charles, karibu sana.
Asante.
Raundi ya tano ilikuwa moto sana. Ulitegemea kuona mchezo wa Azam FC na Kagera ukiwa na idadi kubwa ya magoli?
Sikutegemea kama ingekuwa na idadi kubwa mabao, ila nitegemea ingekuwa ni mechi ambayo ingekuwa ya kuvutia. Yani na hicho bahati nzuri timu zote zikatupa kile ambacho cha ziada. Wamecheza mchezo wa kuvutia na wametupa idadi kubwa ya mabao. Nilichokiona ni mechi ambayo kila upande ulifunguka. Ulikuwa umekuja kwa ajili ya kutafuta matokeo. Kagera baada ya kutofanya vizuri katika michezo yake iliyopita, walikwenda Azam Complex wakiamini kwamba tunakwenda kutafuta matokeo na pointi. Lakini pia Azam nao waliingia wakiwa wanaamini kwamba wametoka kufanya vizuri na wanatakiwa waendeleze na moto wao ule ule. Sasa nidhamu ya kujilinda kwa namna moja au nyingine ilipungua kwa timu zote mbili na kila mmoja ikawa imefocus zaidi na kushambulia, na ndio maana mwisho wa siku tukaona idadi kubwa ya mabao ikifungwa na ni rekodi katika ligi kwa msimu tangu umeanza.
Tobi, hebu tuangalie kwanza goli la Prince Dube na show ambazo zimeendelea Chamazi kwa upande wake mpaka sasa hivi kwenye kikosi cha Azam FC, yeye ndo nyota wa timu.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Nafikiri ni usajili ambao umeclick zaidi.
Kabisa.
Tuangalie goli hili ambalo assist imetoka kwa Chola Obrey Chirwa ambaye alifunga goli la kwanza la Azam FC la msimu huu na assist yake ya kwanza alipewa na Prince Dube.
Kwa Chirwa. Ndio. Prince Dube.
Imetosha kulipa fadhila, na goli lina ukali kiasi gani?
Kabisa. Yaani Dube kwenye usajili ambao unazungumzia sio yule mchezaji paka uwapie. Haki ya Mungu hawaki fulani tuna mchezaji mzuri, yani paka uwapie.
Ni mchezaji
Kwa Dube hiyo haihitaji. Mechi yake ya kwanza tu ya ligi au mechi yake ya kwanza wakicheza na Namungo, ile mechi ya kirafiki ilitosha kuonesha ni mchezaji ambaye mwenye kipaji, umri wake ukiwa bado mdogo. Lakini tukija kwa swala la msingi, aina ya goli, credit kwanza kwa Obrey Chirwa. Kwanza kuwa na aina ya jicho kwamba hii pasi napiga mbele ya mabeki. Wakati napiga pasi mbele ya mabeki, angalia pasi ambayo kweli imepigwa. Yaani pasi imemzunguka huyu beki wa kushoto David Luende, lakini kuna beki mwingine pale ambaye alimzunguka kama sikosea alikuwa ni Alisonso, inapita mbele yao. Prince Dube anatoka kwa spidi, anaenda ana connect mpira kwa maana kwanza kumpiga chenga goalkeeper, lakini pia anaenda kupasia nyavu. Lakini pia angalia wakati anampiga chenga goalkeeper, alikuwa kama ameshalikwepa goli. Yaani ameshaenda kulia kwa goli, lakini wakati ameenda kulia anaangalia goli upande wake wa kushoto, anaenda press. Kwangu mimi ni mshambuliaji mzuri, ni mfungaji mzuri, ni mchezaji ambaye licha ya kufunga kwa ubora huu ambao ameonyesha kufunga, kwa maana kufunga magoli 5 katika mechi ambazo amecheza Azam mpaka sasa hivi mechi 5, kwangu ni mchezaji mzuri na ameonyesha. Lakini pia ameonyesha na sifa nyingine kuweza kutengeneza nafasi kwa wenzake kufunga. Ameonyesha hiyo kwa Obrey Chirwa, goli la kwanza la msimu ambalo ilikuwa mechi dhidi ya Polisi Tanzania. Ni cross ambayo ilikuwa katika mazingira kama haya, lakini ilikuwa ni cross, Obrey Chirwa ana connect, anaifungia goli. Kwangu credit kwa Obrey Chirwa, lakini pia anampa maxi au asilimia kubwa. Yes, Prince, angalia anatoka, anampiga chenga goalkeeper Ramazan Chalamanda pembeni huko kabisa. Lakini pia pale golini kuna beki, mpira anaenda, yes, ameshindwa kuokoa, ameenda anafunga.
na bado ameshindwa kuunasa.
Kwa ndio maana nikakwambia ni jamii ya wachezaji ambao hahitaji kutumia nguvu nyingi. Lakini pia mwangalie goalkeeper Ramazani Chalamanda. Wakati mpira unakuja ni mtu kama yani kama ameshatenga mkono hivi. Yani kama hakuna kitu ambacho kitaenda kutokea. Prince anaupitia mbele yake, anaenda anafunga. Kwangu ni mshambuliaji mzuri, ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mpaka sasa hivi.
Ikipigwa pasi mchezaji ukawa umesimama tu hivi, maana yake Ikufikie, ikugonge, uambiwe control chumba kizima au apite nayo mpinzani, maana yake unakuwa kawaida. Chalamanda hakuwa tayari kushika ule mpira. Though tunamsifia pia alichokifanya Prince Dube. Lakini nje ya Dube kuna goli la kwanza la David Charles Luhende kwa msimu huu, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewapa wakati mgumu ama wamemweka kwenye wakati mgumu David Kissu ambaye alikuwa akitafuta angalau rekodi ya michezo mitano ya kwanza pasi na kupoteza. Gula dhahabu.
Kabisa, 100% tena bila hata change uombi yani. Yaani haudai change ile goli kwa sababu unamsifia mpigaji, lakini pia huwezi kupeleka lawama kwa sababu wakati mpira unatengwa, ukuta umewekwa, alafu angalia namna ambavyo David Kissu anawapa maelekezo wachezaji wa Azam, wachezaji wenzake, anawaambia simameni hapa, anakwenda. Mara nyingi tunasema goli likifungwa upande ambao golikipa ameweka ukuta, yani ukuta si ule kule, yani goli likafungwa upande ule, huwezi kumlaumu moja kwa moja, lakini goli likifungwa upande huu maana yake mpira atakuwa anauona.
Ndio. Ndio.
So angalia namna ambavyo mfungaji wa goli anakwenda kupiga ule mpira, ni credit ya hali ya juu. Na wakati hiki kinatokea, pengine angeweza hata kuanzisha kwa pasi ndogo ama kupiga free kick, yani ya pasi fupi, akaleta hapa akatoa pasi, labda angeweza kufunga, lakini amelazimisha kupiga mwenyewe na amepiga kwa mahesabu. Licha ya ukuta ambao umewekwa, lakini mpira moja kwa moja unaenda wavuni. Unaona? Yani umepita juu ya ukuta. Maana yake pale mapigano toki mlaumu ni kama vile tu unampelekea mzigo wa dhambi. Ila credit kwa aliyepiga.
Inawezekana pia akaendelea kuwa na wakati mzuri msimu huu kwa sababu ni David Charles Luhende ni mchezaji ambaye alicheza dakika nyingi zaidi ya mchezaji yoyote msimu uliopita kwenye ligi kuu.
Kabisa. Alicheza mechi zote, dakika zote na akafanikiwa kuingia katika kinyang'anyiro cha beki bora wa msimu. Hakufanikiwa kupata na Bruce Kangwa, lakini alifanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha msimu.
Akazidiwa alizidiwa na
Nataka kuongezea jambo.
Na Nicolas Wadada, Nicolas.
Nicolas Wadada. Yes. Hebu tuangalie sasa Charles, tuangalie ili goli la pili la Kagera ambalo lilifunga dhidi ya Azam FC kwa namna ambavyo goli limepatikana.
Mechi 43 mfululizo maana yake.
Piga ni kupige. Maanake mechi ilikuwa imetawaliwa na pressure zaidi. Angalia goli ambavyo limefungwa na lilifanya mchezo ukawa mgumu zaidi kabla ya kuchangamkiwa tena Kagera. Nani wa kulaumiwa zaidi kwenye goli hili?
Nadhani kwanza wachezaji wa upande wa kulia wa Azam wanatakiwa wabebe lawama katika ile bao, kwa sababu mpira ukiangalia shambulizi na mtazame nani huyu, nadhani ni Tigere, kwa sababu cross inavyopigwa manake Wadada anakwenda kuongeza nguvu, anakuwa kama center defender, anakwenda kuongeza nguvu katika mabeki wakati, lakini mtu ambaye yuko nyuma yao sasa, yuko labda yuko nyuma wa Wadada, yani mchezaji wa Kagera alitakiwa awe marked na mtu ambaye alicheza upande wa kulia ambaye ni winga wake, lakini kwa bahati mbaya amereceive mpira anaingiza ndani akiwa free, hajakabwa. Mwiru ametumia udhaifu pia wa makosa mabeki wakati wa Azam ambao walishindwa kuclear ule mpira. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine winga ambaye alikuwa anacheza pembeni wa Azam ameshiriki katika kufanya hii mistake, lakini pia hata mabeki wakati angalia namna ambavyo walikuwa wanakaba. Mwiru amepokea mpira akiwa free. Kwa hiyo ni totally ni uzembe wa Azam. Anapiga mpira Kissu anatema, inamkuta Mwiru akiwa yuko free
Inawezekana kukawa kuna vingi vya kuviangalia hapa pia. Goli ambalo amefunga Dali Ela Jodi, tutoe sifa kwa Bruce Kangwa.
Nilikuwa nataka kuongezea jambo kwanza kwenye ile goli ambayo amefunga Kagera. Wanasema ukiwa mnashambulia mnakaa kwenye nafasi. Mkiwa mnashambuliwa unakaba mtu, sio unakaba nafasi. Azam walikuwa wamekaba nafasi au kukaba mtu.
Sasa na lakini pia Hashim Yusufu Mwiru hakuwa na mwanzo mzuri wa msimu. Kuna baadhi ya mechi ambazo amekosa, amerejea, anafunga goli lake la pili best kwa Mecky Maxime.
Bado ni key player kwa making.
Yes, lakini kija kwa goli hilo la Bruce Kangwa ambalo umetoka kulizungumzia hapo sasa hivi, wow,
Goli la Dali Jodi, tumsifie Bruce Kangwa.
kabisa kabisa. Angalia Bruce alipotoka na mpira, anakwenda anaingia katika eneo la hatari kwa maana la Kagera, anapiga vipasi ambayo nani Jodi akiwa na wachezaji kama wanne wanamzunguka wa Kagera Sugar, anaenda ana connect. Kwa kwangu Bruce ni mmoja ya mafubeki wazuri na ametengeneza nafasi ambayo ni pasi elekezi kwa mfungaji. Wakati pasi inakuja, mfungaji amefanya tu kuconnect, ameweza kuifungia Azam goli.
Charles, Meddie Kagere anamkaribia Prince Dube kwenye orodha ya wafungaji kwa sababu alimshusha kwenye mchezo wa mchana kwa muda, jioni Prince Dube akarejea tena, lakini Azam FC nayo ni ya moto, haionekani kama inapoa hivi karibuni.
kwa muda.
Tunawaona Azam FC kama title contenders kwa msimu huu na Prince Dube akiwa mtu ambaye anapambana kuwa mfungaji bora.
100% Azam ni washindani wa ubingwa, kwa sababu kwanza wametumia vizuri nafasi ya washindani wake wawili, kwa sababu tuwe wa kweli katika ligi kuu Tanzania bara unapozungumzia ubingwa uwezo ukashindwa, yani uwezo ukazingiza timu zingine katika kundi, yani zile Kariakoo mbili hizo ukazitenga.
Kariakoo mbili.
Lakini ukiangalia Azam katumia kwanza udhaifu wa wapinzani kupoteza point katika michezo ya mwanzoni. Simba alipoteza na Mtibwa, Yanga alipoteza na Prisons katika uwanja wa nyumbani. Kwanza Azam hapotezi nyumbani, hiyo ni faida ya kwanza, lakini ameweza kushinda katika viwanja viwili vigumu. Unajua kanda ya Ziwa na nyanda za juu kusini ni maeneo ambayo ukienda na ukaondoka na pointi zote tatu, yani katika kila mchezo ukavuna pointi tatu, ni ishara nzuri kwa katika yani katika mbio wa ubingwa.
Tafsiri fupi, umefanikiwa.
Lakini ukija kwa Dube namuona ni mchezaji ambaye anaweza akasumbua sana, anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko Kagere. Kwa mantiki gani? Ndio mchezaji ambaye ni jicho la Azam lipo kwake kwa sasa hivi. Maanake huduma anayopata Dube ndani ya kikosi cha Azam ni kubwa kulinganisha na huduma ambayo sasa hivi Kagere anakwenda kuipata Simba, kwa sababu ndani ya Simba Kagere tayari ana washindani wawili. Maanake Kagere kitendo cha kuperform vibaya siku moja au labda akawa yupo katika off form, maanake anajiondoa katika uwezekano wa kucheza katika kikosi cha kwanza. Maanake anaweza bado mwalimu anakuwa na uhakika wa kumtumia Boko au Mugalu, lakini Dube hata anaweza akawa haipo katika form siku moja, lakini bado anaamini kwamba ndani ya Azam kwa sasa hivi hakuna labda mtu ambaye labda ukiweka katika mzani mmoja na Dube wanaingiliana. Kwa hiyo mimi namuona Dube hii kasi yake ambayo anaanza nayo na anafunga katika viwanja ambao tulitegemea kwamba pengine ata struggle. Naona Dube anaweza akapindua meza msimu huu.
Inawezekana. Tuende tukaone mchezo wa Namungo dhidi ya Mwadui ambao ulipigwa katika uwanja wa Majaliwa Lindi, kusini mwa Tanzania kule Ruangwa, ambako Namungo aliingia akiwa ameshinda mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City goli 1-0, lakini Mwadui pia naye aligawa dozi yake akiwa amepata ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya Ihefu. Sasa walikutana wote wana alama tatu za mchezo uliopita, lakini kwenye uwanja wa nyumbani ambao Namungo walisifika vyema sana msimu uliopita kwamba wanaweza kuutumia vizuri na wakajiaminisha hivyo msimu huu, mambo yamekwenda tofauti. Salama, hao ni wawakilishi wa taifa kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Picha halisi inaonekana baada ya michezo mitano ya kwanza, pengine tutegemee nini? Kuna jambo haliko sawa hapa.
Ya, jambo aliko sawa na Namungo hako sawa sawa. Yaani Namungo anachokifanya sasa hivi ni msimu huu ndio kitu ambacho kinatokea katika msimu uliopita katika mechi za mwanzo. Watu wengi tulikuwa tumetazama Namungo mara baada ya kuwa kikosi chao kimekliki moja kwa moja na kinafanya vizuri. Kitu ambacho haikuwa sawa msimu uliopita pia wakati anaanza mechi za ugenini na za nyumbani katika uwanja wao wa nyumbani mwanzoni kabisa mwa ligi. Yaani walianza kufungwa na Azam, then wakaja na KMC, wakarudi kwao wakapata ushindi. Lakini baadaye wakaja kufungwa. Maana yake inakupa takwimu au taswira ya kwamba wakati ligi inaanza msimu uliopita hawakuwa bora na pengine mwalimu Itemana hakupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini msimu huu tutawalaumu, tutawahukumu kwa sababu mwalimu maingizo aliyoyataka ameyapata na timu mwanzo wa ligi inashindwa kuperform. Miongoni mwa timu ambazo zimeingia kambini mapema ikiwemo Namungo FC. Yaani zilipata nafasi ya kuingia kambini kujiandaa na msimu mpya muda mrefu zaidi kuliko vilabu vingine ambavyo tunaviona kwenye ligi kuu. Kwa hiyo namna ambavyo Namungo anacheza unaona hata partner yao. Ukipiga mahesabu mchezo mpaka mechi 4 za msimu uliopita Namungo alikuwa na goli moja kama sio mawili. Lakini msimu huu Lusajo hayupo. Bigirimana Blaise anakwenda ugenini, anakwenda anafunga.
Na alifunga goli moja nyumbani mechi ya kwanza.
Alifunga goli moja nyumbani, maana yake ana goli 2, lakini msimu uliopita walienda mpaka mechi 4 hawakuwa na magoli. Yaani hawakuwa na magoli short kwenye kikosi chao katika mechi 4 za mwanzo, katika mechi za awali za mara ya kwanza. Lakini msimu huu mabadiliko yapo, lakini namna wanavyocheza ndio shida kwa Namungo FC. Maingizo ambayo yapo unamuona katika eneo labda la wingers wana watu kama kina Kichuya, lakini kina Abedi Athumani. Huoni kama kuna kitu ambacho tofauti wamekuletea ni kikosi. Njoo katika eneo la ulinzi, njoo katikati. Abdul Muhumudi amekuwa ni kama vile mtu ambaye mwenye in and out nyingi. Juzi alikuwa anakimbia kilomita nyingi zaidi uwanjani. Yaani ni mtu ambaye timu chezeni, nipeni mimi mpira, nitajua nini cha kuwafanyia, kitu ambacho pia alishindwa kuwasaidia.
Haya, kwa kifupi tu Charles, tarejea kwako Toby. Kwa kifupi Charles, Mwadui amefufuka au ameokota embe mbichi chini ya nguzo ya umeme?
Ameokota embe, lakini pia lazima tuwapongeze na wameamka kwa sababu hawakuanza vizuri. Na Mungu tunaweza tukaimba mpaka tukachoka, lakini maandalizi yao, nimemsikia Salama anasema mwalimu alichokihitaji amepewa. Mimi sidhani kama ni kweli, kwa sababu mwalimu mwenyewe mwanzoni mwa msimu alisema kwamba
Kwamba aina ya wachezaji ambao yeye aliwahitaji hakuweza kuwapata wote. Lakini mimi ninachokiona shida kubwa imekuwa katika management ya Namungo. Lazima tuwe wa kweli, na unapoondokewa na wachezaji ambao walikuwa ni uti wa mgongo wa timu, unatakiwa upate wachezaji ambao wana ubora ule ama wanazidi ubora ule. Lakini unaondokewa na mfungaji wako bora msimu miwili mfululizo, unakuja kumchukua mchezaji ambaye katoka kuishusha timu daraja, ambaye amefunga mabao yasiyozidi 5 katika ligi kuu.
Matatu alimaliza matatu Steven Sey.
Steven Sey amemaliza na mabao 5, tena ni mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini nilichokiona aina ya wachezaji ambao Namungo amewasajili ni wachezaji ambao hawana kiu ya mafanikio. Yaani unajua
Tunaenda international.
yani tuanze kwanza kwa ligi yetu tu ya ndani. Unapokuwa na mchezaji kama Abedi Athmani, wachezaji kama kina Hashim Manyanya, wachezaji kama kina Dan Joram, akina Jukumu, ni watu ambao walikuwa wanapambana kwa sababu wanaamini kwamba Namungo ni sehemu ya wao kufanya nini? Kuwatoa. Lakini leo wanaondoka, unakuja kuwasajili watu ambao tayari walishamaliza mafanikio. Yaani hawana kikubwa wanachokitaka katika mpira wa mpira.
Walishafika prime tena. Wao ni
Kuna watu wamecheza national team tena katika kipindi cha muda. Kuna watu ambao tayari wameshashinda makombe wakiwa na timu zingine. Tunafahamu tabia za wachezaji wa Tanzania wengi. Ni watu ambao makuzi yao si hawajengi kuweza kujitunza au kupevuka kiakili. Kwa hiyo Namungo kuna shida nyingi sana. Hii ni surprise ambayo amefanyiwa na Mwadui. Inawezekana kuna vipigo vingine vikubwa vinakuja kama asipokuwa makini.
inawezekana. Haya. Kuna mchezo ambao ulipigwa CCM Kirumba Mwanza, ikiwa ni uwanja wa nyumbani wa kuigiza ama acting home ground ya Biashara United. Wa Biashara walishinda goli 1-0 mbele ya Mtibwa, na hii ni clean sheet yao ya 4 kwa msimu huu. Maana yake kuna namna ambavyo mwalimu anaipanga safu yake ya ulinzi vizuri, lakini kwa Mtibwa mambo yameonekana kwamba ni kama msimu kupwa msimu kujaa. Gwambina nao wamepata ushindi wa kwanza mbele ya Ihefu, na wengi wamekuwa wakijiuliza ni kama Ihefu ile ya playoff na hii ambayo inacheza ligi kuu ni vitu viwili tofauti. Mwalimu wangu Maka Mwalwisi aliwahi kunifundisha soka, bado yupo. Zlatko ameondoka. Gwambina wamepata ushindi wao wa kwanza, lakini na wao pia kuna namna ambavyo wanaambiwa waiangalie timu yao. Mchezo wa Dodoma Jiji na Ruvu Shooting ni mchezo ambao ulishuhudia Dodoma wakishinda magoli 2-0. Dodoma Jiji wamechagua kushinda nyumbani tu.
Well, ni hicho kitu ambacho nakisema kwa sababu ushindi wote uliopata umepata nyumbani, lakini pia ukiweza kuangalia mechi ambayo iliyopita hawakuwa na matokeo mazuri. Ni mechi ambayo hawakufanikiwa kupata point 3, lakini pia umeona wamejipanga, wamerudi katika mechi hii wamefanikiwa kuweza kupata ushindi. So far bado nao miongoni mwa timu ambazo zimetoka ligi daraja ya kwanza msimu uliopita, Ihefu bado hajaonekana kwa vizuri, wameshinda mechi moja, mechi zilizofuata hakuwa na matokeo mazuri. Dodoma bado kuna siku inaweza kamka vizuri kama katika mchezo wake uliopita, lakini mechi zingine ikaja ikakosa surprise. Dodoma hii ndio ambayo imecheza mechi iliyopita amepata ushindi magoli mawili. The same same tu katika timu ambayo ilipanda tena timu nyingine ya nini, ndio performance zao ambazo bado unaona bado, lakini kwa Dodoma wana kazi ya kufanya. Mwalimu Mbwana Makata na imani aendelee kukaa na vijana wake ambao wengi wao walimaliza nao tangu ligi daraja la kwanza, lakini pia maingizo mapya akina Michael Chinedu, Cleophas Mkandala ni kitu ambacho wanabidi wakae wakichange. Nadhani kuna sura mpya ambayo wanaweza wakaionyesha, lakini pia silaha yao ambao wameonyesha msimu huu ni kuweza kufanya vizuri katika mechi ambazo wanacheza katika uwanja wao nyumbani. Unapoona Dodoma anapocheza nyumbani inafanikiwa kuweza kupata ushindi, lakini pia hebu angalia magoli ambayo yamefungwa. Magoli ambayo yamefunga. Angalia ile goli ambayo amefunga Cleophas Mkandala. Ni uzembe wa golikipa wa Ruvu Shooting, Badi Hussein. Ni shambulizi ambalo alikuwa ashafanikiwa kuliwin, ni shambulizi ambalo Ruvu walikwenda kushambulia. Badi alikuwa ameshafanikiwa kukamata mpira kwa maana kuudaka mpira. Sasa sijui ni kitu gani cha haraka ambacho kiliweza kumpeleka yeye kuweza kulazimisha kupiga mpira mbali kwa haraka. Na sasa tukipata video utaiona. Ni mistake ambayo hapa alikuwa kashaupiga Badi. Lakini kabla ya hapo unaona ni mistake ambayo Badi ambayo unaweza kusema kama ni goli ambayo kama ilikuwa ni sababu. Ni mpira ambao ulikuwa kashawini, ulikuwa hauna haraka ya kiasi hicho kuweza kulazimisha kuupiga mbali. Mwishoni anateleza, unamkuta Cleophas Mkandala, na ili goli ambalo alifunga Cleophas katika mchezo huu ni Cleophas yule ambaye alifanikiwa kuita timu ya taifa akiwa na Tanzania Prison. Ni majibu ambayo au ni ubora ambao tuliweza kuuzoea kuiona kwa Cleophas, ameweza kufunga moja ya goli zuri kabisa baada ya mistake ya Badi Hussein, goalkeeper Ruvu Shooting.
Toby.
Ruvu Shooting ya Mkwasa ameshinda mechi moja tu Charles, safari hii.
Unajua mimi si yani kwa Toby ametoka kuzungumza vizuri sana. Kipa Bidi Hussein amefanya kosa ambalo limegharimu timu. Kwa namna ambavyo Ruvu anacheza ni vigumu sana kumlaumu mwalimu Mkwasa kwa leo, kwa sababu ni mwalimu ambaye amechukua timu ndani, yani ikiwa hata usajili Si kwamba yeye ndo alipropose usajili wa Ruvu Shooting.
Ndio.
Lakini pia tunafahamu level ya wachezaji wa timu kama Ruvu Shooting, timu za madaraja ya kati, haiwezi ikawa sawa na timu kama Yanga au Simba au Azam. Unahitaji ukae na muda mrefu sana na wachezaji ili wajenge waingie katika kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo kimsingi aina ya makosa ambayo Ruvu Shooting wanayafanya, yani sio makosa ya mbinu, ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia kama huu mpira ambao Tobi anasema golikipa Bidii Hussein, na hii ndio shida ambayo watu wengi wanalalamika kwamba Tanzania tunahitaji kupata walimu wazuri wa makipa, kwa sababu kipa, sisi tunaamini kipa ambaye anafanya save ndio golikipa mzuri. Lakini kuna basics zingine za goalkeeping, mawasiliano, directing, yani kuongoza wenzio, lakini pia hata kupass mipira. Sasa ukiangalia Bidii Hussein katika zoni yake kulikuwa na wachezaji 7 wa Ruvu Shooting. Yani upande wa yani nusu ya Ruvu Shooting kulikuwa na wachezaji 7 wa Ruvu Shooting. Ukiangalia katika zoni ya Dodoma, Dodoma walikuwa wako wengi. Maana yake ule mpira ukiupiga unaugawa asilimia yani 50-50, aidha muucheze nyinyi au ucheze Dodoma. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya yeye kutaka kuupiga mpira mrefu wakati tayari kwenye zoni yake kuna wachezaji wengi, maana yake alikuwa anauanza taratibu. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo mwalimu Mkwasa anatakiwa afanyie zaidi kazi. Makosa ya mchezaji mmoja mmoja yanaiangusha sana timu yake. Kama akifanyia kazi hapo, nadhani anaweza kupata pa kuanzia.
Lakini Hashim kidogo tu, Ruvu Shooting ndio timu ambayo imecheza na timu tatu kutoka ligi ambazo zimepanda msimu huu. Imecheza na EF, Ruvu Shooting imefungwa, ikaja ikacheza na Gwambina, ikafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, lakini pia imekuja kucheza na Dodoma, yes, wamepasuka.
Dodoma Jiji wamepasuka goli 2. Kwa hiyo kuna namna ya kujitathmini hapo kwa kile ambacho tumekiona kutokana na matokeo yenyewe kwa ujumla, japo Ihefu nao hali si hali sana.
Lakini pia sikuelewa mwamuzi kwa nini alitoa kadi ya njano kwa mchezaji wa Dodoma. Kuna foul moja imeonyeshwa, kwa mtazamo wangu ni clear red card, ni kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa sababu ni
Mwamuzi ameamua kuipoza kwa kadi ya njano. Mbeya, nyanda za juu kusini, kulikuwa na shughuli katika uwanja wa Sokoine Mbeya pale ambako Mbeya City walitupa karata ya kujaribu kutafuta pointi zao tatu za kwanza za msimu huu, na mwisho wa siku wakaambua alama moja tu kwenye mchezo ambao ulikuwa ni mgumu mbele ya Tanzania Prison ambao walitoka kupoteza mbele ya Azam FC. Pengine watu walitegemea kuwaona wakiingia na makali zaidi mbele ya Mbeya City ambao mpaka wanaingia kucheza na Tanzania Prison hawakuwa wamepata ushindi katika mchezo wowote wala kufunga goli, na mpaka mchezo unamalizika shughuli ilikuwa ni vile vile. Salama, huu mchezo umemalizika bila goli lolote. Hadhi ya dabi iko wapi? Kwa sababu nje ya kufungwa goli hata ile intensity kushughulishana kwamba huu mchezo ni wa moto hakukuonekana.
Tunajua kama raha ya mechi goli, si ndio? Lakini unaangalia kwenye mechi ipi? Yaani Mbeya City msimu umeanza, hana goli lolote. Amekuwa tu anafungwa anafungwa anafungwa. Maana yake ukija kufanya assessment ya mchezo mzima wa dabi, Mbeya City alifanikiwa.
Kwa upande wake alama moja, na kocha Amri amenukuliwa akisema kwamba ameridhika na kile ambacho alikiona, akiamini ni mwanzo mzuri.
Sawa? Kwa upande wake. Alama moja. Yes.
Tuitafsiri vipi kauli yake?
Ndio maana nakwambia kwenye mchezo kama ule unagawa, unafanya assessment kwa kugawa vikosi vyote viwili. Kwa mwalimu wa Mbeya City amefanikiwa. Na kwa nini amefanikiwa? Katika mechi 4 zilizopita ameshindwa kufunga goli, amekuwa akiconcede magoli. Maana yake amepunguza idadi ya magoli ila ameshindwa kufunga. Amefanikiwa. Kwa hiyo kwa Mbeya City kwake ni faida. Ila Prison ndio sio faida kwa sababu yeye ameonja raha ya kufungwa, ameonja raha ya kufunga. Naelewa hapo eh? Lakini ukirudi kuangalia mchezo mzima, bado Mbeya City ina shida haswa katika eneo la kushambulia. Yaani kumalizia imekuwa yes.
Kumalizia, Kibu Dennis amekuwa top performer, lakini sio mtu ambaye anabadilisha nafasi zinazotengenezwa kuwa magoli.
Unajua kumfanya mchezaji machachari kuwa hatari nao pia ni kipengele. Yaani Kibu ni mchezaji mzuri, Abasalim ni mchezaji mzuri, lakini wanapokea mipira au wakiwa na mpira wanaufanyia nini? Ndio shida ambayo mwalimu anatakiwa kuifanyia mabadiliko katika viwanja vya mazoezi.
Mwarobaini wa hili Tobias ni nini? Kwa sababu mechi tano hujashinda mechi yoyote wala kufunga goli, alama ni moja, na ni timu ambayo imefunga goli nyingi zaidi msimu huu.
Kufunga bao, yes. Kabisa, assessment ya kwanza ni wao washambuliaji wake watatu. Kibu Dennis ambaye kuna muda anacheza kama winga ambaye anatokea kushoto na kulia, Wakati mwingine anacheza namba 9, namba 10, Rashidi Mchelenga ambaye anacheza katika nafasi hiyo, Absalim Chidiebere ambaye ni mtu ambaye alionekana kama atabeba taswira ya Mbeya City msimu huu, wote wameonekana kufeli. Kwa kwangu nafikiri plani ya kwanza mwalimu ni kuweza kukaa nao, kuweza kuzungumza nao, shida yao nini, wanafeli wapi, au kile ambacho wanakifanyia mazoezini wanashindwa kwenda kuipeleka katika mechi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama ataweza kufanikiwa kucheza mechi ambayo anaweza kufanikiwa kuweza kufunga walau magoli 4, 5 na kuendelea, au mechi ambayo ataweza kufanikiwa kufunga idadi ya mabao mengi, nadhani wakati Mbeya City kwenda kucheza mechi hiyo ya kirafiki ili kuweza kurudisha comfortable au kuweza kurudisha hali ya kujiamini kwa washambuliaji wake. Lakini la mwisho ambao ni la tatu, kama kuna washambuliaji ambao labda wafahamiki au kama kuna wachezaji ambao labda waliwatoka kwenye timu ya vijana, ni nafasi sasa kuweza kuwapa nafasi na akawapa maneno kwamba hawa wakubwa ambao niliamini kama chaguo la kwanza wameshindwa kufanya vizuri, hebu kanionyeshe wewe labda kuna kitu ambacho unaweza ukaenda kufanya. Kwangu so far washambuliaji hao watatu ambao nimetoka kuwataja wameiangusha Mbeya City ya msimu ndio wanapelekea kuweza kupata matokeo yao.
Bana
Unajua hapo aliposema Tobi nimecheka, yani ulivyoniambia kwamba mwalimu anatakiwa acheze na awape nafasi vijana. Unajua Abasilim ni rafiki yangu. Yaani kuna vile unataka, yaani malengo ya Chidiebere, yeye anakuambia mpaka dirisha dogo utakapofika. Yaani kwamba nitaifungia Mbeya City mabao 5.
Dirisha dogo.
Yaani ndio target yake kwamba
Magoli 5.
Dirisha dogo.
yani kwamba akwambia sina muda mrefu Mbeya City.
Mabao.
Lakini mpaka nitakapoondoka nitafunga mabao 5.
Nitakuwa tayari nimewafungia magoli 5, hana deni.
Sasa yani sasa mpaka najiuliza, yani wewe ndo mchezaji ambaye unategemea ni senior player, umecheza soka nje ya Zimbabwe sijui wapi, mchezaji wa kigeni, yani ndoto zako ikufungia timu mabao 5.
Lakini ana kashkashi.
Yaani unaona kabisa focus yana
Unajua shida ni hapa kwenye kubadilisha hizi nafasi, kwa sababu Mbeya City nimeona baadhi ya wachezaji wakiwa kwenye viwango vyao. Ibrahim Suleiman, Kibu Dennis, Mchelenga anajitutumua, lakini bado mfumo unakataa. Yani mipira mingi miguuni inadunda, inaondoka. Kuna muda anajitutumua, anasogea eneo ambalo anapaswa kuwa. Vivyo hivyo pia kwa kina Abasalim Chidiebere ambao wakipata nafasi wanafika eneo la mwisho, hali inakuwa tofauti. Nyuma wamekuwa wakipambana sana Mpoki, Kenny Kunambi.
kuna pia.
Eneo lao la katikati limeruhusu magoli, lakini unawaona ile determination ya kwamba tunataka kuzuia haikai mbele, na njia bora ya kujihami ni kuumiliki zaidi kwanza kabla ya kuja hapo. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea Mbeya City. Hatutamani kuona wakicheza tena playoff msimu huu.
Lakini
Polisi Tanzania wamecheza na KMC na faida imekuwa kwao baada ya kusulubika michezo kadhaa iliyopita. Walipata ushindi na Namungo, na kwenye mchezo huu pia wameonyesha KMC kwamba pakarampa linachezwaje. KMC walianza msimu vizuri wakituaminisha kwamba inawezekana kufanya ambacho timu nyingi za daraja la kati zitashindwa kufanya, ama pengine wakionyesha determination ya kumaliza hata nafasi waliomaliza na Namungo msimu uliopita kwenye nafasi ya 4, lakini bado muda upo na ndo kwanza raundi ya 5. Haya ni baadhi ya matukio ambayo yamejiri katika mchezo huu wa leo, ikiwamo KMC pia kunyimwa goli.
Yeah.
Salama, uliangalia mchezo?
Yeah. Ile ni goli of course, kwa sababu wachezaji wa Polisi kwa wanasema ule mpira umeguswa, lakini kwenye picha za marejeo hakuna mpira ulioguswa, na shambulizi lililofanywa ni makosa wao wenyewe kushindwa kukaba mtu kwa maana wamekaba nafasi, lakini angalia namna ambavyo wanaweza kumdanganya ama kumlaghai mwamuzi kwamba huu mpira ulishikwa na hili sio goli.
Itakapopita.
Kwa hiyo hapa tunaweza kubase kwenye engo mbili. Kwa maana line 2 ambaye alikuwa anatazama hili tukio atuambie kama ule mpira uliguswa au haukuguswa, lakini pia mwamuzi alishawishika na maelezo ama malalamiko ya mchezaji wa Polisi Tanzania. Angalia cross ambayo inapigwa, alafu hakuna mchezaji yote ambaye anaonekana ameugusa mpira zaidi ya kuuweka kifuani. Tukio kama hili lilitaka kufanana na tukio la Yanga dhidi ya Kagera. Tulikuwa tunasema hapa Nondo Bakari aliugusa mpira, huyo Charles akawa anasema ile sio penalty, ulimgusa kifuani. Lakini kwenye tukio hili yani ni wazi kabisa mpira haukuwa umeshuka kwa mkono. Yani ulidunda, mtu akaudunda, kichwa kikapigwa kamba, lakini mwamuzi anashawishika anasema mpira uliguswa. Kwa line 2 ameshindwa kutafsiri pia.
Uzuri siku hizi VAR imekuwa ikiamua vizuri sana nje huko ambako tayari VAR inatumika, na hapa maamuzi yatakuwa baina ya wale ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana.
Naona hakuna mpira wote ulioguswa.
Ukiangalia hakuna mpira ambao ulikwenda kwenye mkono bila shaka.
Yeye akaenda akapiga kichwa goli.
Hayo ndio ambayo yamejiri katika uwanja wa Uhuru, ukiwa ni mchezo ambao ulikuwa ukifunga raundi ya 5 ligi kuu soka Tanzania bara.
Ambako tumeshuhudia Azam FC bado akiendelea kutamba kileleni, timu tatu kubwa zikiwa ndio ambazo zinatamba pale, na tukio kubwa ambalo linasubiriwa ni Oktoba 18 katika mchezo mkubwa wa Tanzania, Afrika Mashariki, lakini miongoni mwa michezo mikubwa pia barani Afrika. Hili ni goli ambalo wamefunga Polisi Tanzania, na ni upande ule ule ambao goli la KMC mambo yalikuwa si shwari. Yuko mtu ambaye yuko chini pale na moja kwa moja mpira umekwama kambani. Mimi ni Under 17 Hashim Ibwe, niko na Tobias Sebastian Salama Ngale pamoja na Charles Abel Torreira. Baada ya muda mfupi tarejea hapa kuangalia kunani kwenye ligi daraja la kwanza. Ikikamilika raundi ya tano ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwa timu zote hizo na michezo ambayo walicheza, matukio makubwa ya kijiri, kubwa zaidi likiwa lile la kutimuliwa kocha wa Young Africans Zlatko Krmpotić kuelekea tarehe 18. Wengi wanajiuliza namna gani Young Africans watakuwa wakijipanga na namna gani pia Sven anaweza akatumia mwanya huo kunufaika na mchezo huo. Tuelekee sasa kwenye ligi daraja la kwanza FDL kwa weekend hii. Mwenzetu Ahmed Ali yuko Dodoma akiwa na wawakilishi wa FDL Fountain Gate ambao walikuwa na jambo wakilikamilisha pale. Hebu tuangalie ambacho kimefanyika hapo Dodoma, na hapo ndio itakuwa tamati ya dakika 90 kwa weekend hii, lakini pia utapata kujua nani na nani wako uwanjani kwenye ratiba ya ligi daraja la kwanza kutoka kundi A na kundi B. Vinginevyo naomba niwashukuru sana wachambuzi wangu ambao nilikuwa nao studioni hii leo. Tobias Sebastian, shukrani sana, bila shaka yataandikika vyema haya na kwenye kuyachambua yatachambulika vyema. Salama Ngale, First Lady wa dakika 90, nakushukuru sana kwa wakati mzuri.
Chambuzi wa Mbagala.
Tulia wewe.
Wapi?
Charles Abel Torreira, Super Sub, tumekuwa na wakati mzuri sana.
Unamcheka.
Vinginevyo endelea tu kuangalia Azam Sports 1 na Azam Sports 2, zote zikiwa ni HD, na wakati huu nikwambie ndani ya Azam TV unapata kuangalia mechi zote zikiwa kwenye muonekano angavu. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana na usiku mwema.
Ni Mlimwa Area D mjini Dodoma yalipo makao makuu ya timu ya Fountain Gate Football Club. Timu mpya ya ligi daraja la kwanza ikiwa imepanda daraja msimu huu.
Ile timu yetu ya chini ya miaka 20 baada ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu tukaamua kuingiza kwenye ligi za mkoa wa Dodoma na ikafanya vizuri sana, ikaingia kwenye ligi ya mkoa ndani ya mwaka mmoja ule 2018 kwenda 2019. Na tukaona kuna haja ya vijana wa kupata mashindano makubwa zaidi. Tukafanikiwa kununua timu moja ilikuwa inaitwa Kumunyange ikishiriki ligi daraja la pili mwaka 2018. Kwa hiyo tukainunua sisi 2019. Kwa hiyo Fountain Gate Academy, Fountain Gate Football Club ikazinduliwa rasmi mwaka 2019 mwezi Julai, baada ya kuichukua timu ilikuwa inaitwa Kumunyange, tukaenda kushiriki ligi daraja la pili kwa mara ya kwanza.
Oktoba 3 mwaka huu ilikuwa ni siku muhimu kwa Fountain Gate Football Club, ikiwa ni siku rasmi ya kutambulisha wachezaji wapya, jezi mpya ambazo zitatumika kwenye msimu huu wa mashindano.
Tumelitambua hilo la kwamba tunakwenda kwenye ligi ngumu, ligi ngumu sana, na inahitaji nguvu, inahitaji maarifa, na sisi tumejiandaa. La kwanza ambalo tumejiandaa nalo ni kuchanganya sasa. Kuchanganya vijana wale ambao walikuwa wakicheza ligi daraja la pili, vijana wadogo, na kuchanganya na wazoefu kidogo, kwa sababu sasa tunahitaji kupata uzoefu wa kutosha kuweza kufanya vizuri katika ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tumesajili vijana wapya kama 12 na tumebakiza na vijana wa zamani kama 14, 15. Kwa hiyo combination ya wale vijana wa zamani, vijana wadogo pamoja na hawa wageni, tunaamini wanaweza kutuingiza kwenye uwezo wa kushindana.
Dakika 90 ilitia nanga Fountain Gate Arena kufahamu mengi yahusuyo timu hiyo.
Tumeuomba uwanja huu kwa TFF kwa ajili ya kutumika ili tutumie uwanja wetu wa nyumbani, na tunaamini umeuona ulivyo, una kila standard ambayo inatakiwa kuweza kushiriki, kuweza kutumika, lakini bado tunaendelea kuongeza majukwaa, tutatengeneza majukwaa, tutatengeneza vitu vingine. Sijui kama umepata nafasi ya kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, dressing room. Nadhani tuna dressing room nzuri kuliko viwanja vingi sana Tanzania. Kwa hiyo yes, tumeomba TFF kutumia uwanja wetu wa nyumbani, lakini bado hatujapata majibu.
Lakini bado tunaweza tukatumia Jamhuri kama nilivyosema, timu ni ya watu wa Dodoma.
Kikosi cha Fountain Gate rasmi kikawekwa hadharani kwa utambulisho wa mchezaji mmoja baada ya mwingine, kitu ambacho ni cha kipekee kabisa kwa timu za daraja la kwanza.
Fountain Gate imekuja kuleta mapinduzi ya mpira mjini Dodoma, na wakazi wa Dodoma wawe tayari kuona mpira mzuri, ushindi na furaha ambayo Fountain Gate inawaletea.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ni katibu mkuu wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania, Wilfred Kidao.
Kwa hiyo sisi TFF kama wasimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu, tunapoona watu ambao wanawekeza kuanzia chini hususan mashuleni, ni wajibu wetu mkubwa kuhakikisha kwamba tunawapa sapoti ya kutosha, na ndio maana leo unaniona niko hapa kwamba nilikuwa Arusha, lakini aliponiambia kwamba ana kitu kikubwa cha namna hii, ni jambo kubwa.
Hapa tuko Fountain Gate Arena. Nini wanapaswa kurekebisha ama kutengeneza uwanja huu ili ukidhi wao kutumia kama uwanja wao wa nyumbani kwenye ligi daraja la kwanza?
Sisi TFF tumekuwa tunasapoti masuala ya kitaalamu kwenye viwanja, na mdau kama huyu ambaye sisi tumekuwa tunafanya naye kazi kwa karibu, ni wajibu wetu na sisi kumtumia wataalamu wetu ili waje waweze kusapoti ili uwanja huu uweze kutumika kwenye mashindano yetu kwa siku chache zijazo.
Yote kwa yote, katibu, tarehe 9 ya mwezi wa 10 kwa maana wiki ijayo ligi daraja la kwanza rasmi inaanza. Mipango ikoje? Malalamiko yamekuwa mengi kwa FDL. Naamini msimu huu mmekuja na mikakati zaidi ya kupunguza ama kuondoa kabisa malalamiko hayo.
Kwa mwaka huu tumejipanga, unaweza kuona jinsi ambavyo tupo serious. Wakati tunatafuta wadhamini, TFF yenyewe imeweza kutoa milioni 5 kwa kila timu, na kwamba sio ndo tumeishi hapo, kwamba kadri ambavyo uwezo utakuwa unaruhusu tutaendelea kusaidia hizi timu zetu za daraja la kwanza.
Mohamed Muya ni kocha wa kikosi hicho na hapa anaeleza mipango yake kwenye ushiriki wa ligi daraja la kwanza.
Kwa kweli mechi za majaribio zilizopita wamecheza vizuri, na sasa hivi leo tutaona tena kingine ambacho kinapungua, lakini mpaka sasa hivi kwa 70% timu iko timamu. Mashindano tumejiandaa vizuri. Napenda kuahidi kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa uwezeshaji tunaopata na jinsi ambavyo tumewaandaa vijana wana Dodoma watakwenda kufurahi.
Fountain Gate itafungua pazia la FDL na timu ya Alliance Football Club kutoka Mwanza, mechi itakayopigwa Oktoba 9 mwaka huu katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma.
Na waheshimu hawa kwa kuwa awali nilishakuwa katika ligi daraja ya pili, sio daraja la kwanza, nikiwa pale DFC kwa miaka miwili, na ukanda huu wa Ziwa ndio ukanda ambao nilikuwa nikitembea na DFC. Kwa hiyo timu zote zilizopo katika ligi naziheshimu, lakini pia napenda niwaambie kwamba tumekuja kuleta kitu kipya katika soka la Tanzania.
Na ukanda huu ambao unaozungumzia ambao ni kundi B linatajwa kuwa kundi gumu zaidi misimu yote ya FDL. Umejipanga vipi na kundi hilo?
Ndio kama nilivyosema kwamba nawaheshimu, kuna timu zimeshuka. Katika timu nne zilizoshuka kutoka Premier, timu tatu ziko katika kundi hili hapa. Lakini bado kuna watu ambao walikuwa na uchu wa kupanda muda mrefu kama Geita, kama Pamba. Kwa hiyo nimefurahi sana ili kundi la kiume. It means hata mimi pia kama kocha ndio natakiwa sasa nikaonyeshe ukomavu wangu, nina uwezo gani. Kwa hiyo nimejipanga.
Umetumia mwaka mmoja tu ligi daraja la pili. Je, ligi daraja la kwanza tutarajie miaka mingapi?
Ndio kama hivyo jinsi ambavyo umeona kwamba nimeenda ligi daraja la pili nikapita pyap kwa sababu ya kwamba nimekusudia na Mwenyezi Mungu anachonijalia mimi nafanya kazi. Mwezeshaji anatuwezesha na sasa hivi ametuwezesha, tumefanya maboresho. Mategemeo ni yale yale tu.
Utapita pyap ligi daraja la kwanza kwenda ligi kuu.
Yaani hichi ndicho ambacho tumekikusudia.
Karibu Fountain Gate, karibu FDL, karibu kundi B.